Lakini liko jambo ambalo mimi liniuma sana. Hata sio issue, hata sio barua, mwaliko sio nini. Liloniuma ni kwamba pamoja na mwaliko ambao haueleweki, yani haujataja specific lengo la kualikwa. Mimi inajulikana mmealikwa kwenye utiaji saini wa mkataba wa bwawa la Mwalimu Nyerere, maaskofu walialikwa. Mmealikwa kwenye kuapishwa kwa rais, inajulikana kuapishwa hapo. Mmealikwa kwenye hafla labda ya kumpokea rais fulani au kuna kitu fulani. Hii ya safari hii haijulikani ya nini. Ni wapi? Dodoma. Saa ngapi? Saa 4. Hafla nini? Hamna. Kwa namna tulivyojengea heshima kwa nchi hii, rais amenialika, tunajenga nchi pamoja, ameniheshimu, lazima niende kwa heshima yake. Lakini kwa hila hila hizi wanawazuia, siku nyingine wakieleka hawataenda. Kibaya zaidi wameenda pale, baadaye wao watakunyamaza, kunyamaza angalau wanyamaze angalau yaishe. Badala yake wanamtuma, nasema tena, wanamtuma Mrisho Mpoto. Mrisho Mpoto hawezi kuongea mambo kama yale mabaya, kusema kwamba wale wale waliokuwa wanapinga asilimia 95 wamo humu ndani wamekubali. Ni kuadhalilisha, ni kulitukana kanisa na kuadhalilisha maaskofu. Mrisho Mpoto umeanza lini kuwa size ya maaskofu? Mrisho Mpoto anasema tutakuwa na wengine ndani humu. Yaani anasema kwamba hawa maaskofu wameenda kule kwa sababu wamekubali na wameenda kula chakula. Kweli askofu wa Katoliki, lazima nyamaze kimya, hawa ni saizi yao. Kweli askofu wa Katoliki amepita ngazi zote kutoka seminari na vyuo, ana elimu ya dini, ana elimu dunia, akose chakula kanisani kwake, nyumbani kwake, kwa waumini wake, asubiri kwenda kula Ikulu, ni udhalishaji wa hali ya juu sana. Utamaduni wetu wa Kitanzania hatugombezani kwa mambo ya vyakula. Mimi niseme wazi, mimi ni Msukuma, Msukuma kabisa, na ni Msukuma wa kuzaliwa, nafahamu tamaduni za Kisukuma zote. Msukuma ukimgombea issue ya chakula, undugu umeishia hapo milele. Hata kama mkiwa mnakula mezani kwa Wasukuma, usiongee habari za chakula. Sasa nyinyi tu mnakula chakula hapa, kwani mtu anaacha kula hapa hapo. Wasukuma ni wakarimu kwa mambo ya vyakula, sasa ni sehemu ya jamii. Ukiongea kuhusu chakula umemtukana tusi kubwa mno. Kuambia tutakuwa nao hapo mchana hapa ni kutuma ujumbe kwa waumini wao kwamba pamoja na sadaka zao zote na michango yao yote na mishahara yao yote, kumbe jamaa hawa wana njaa kupitiliza, wameenda kula chakula kule, kukiuka mambo ya msingi ya mikataba. Nataka nikuombe Mrisho Mpoto, Mrisho Mpoto, Mrisho Mpoto kuta mara tatu. Maaskofu sio saizi yako. Pamoja na kuwa umekuwa mtu maarufu, umekuwa ukifanya mambo mazuri sana, kwa hili umekosea. Kwa hili jitafakari Mpoto, umekosea. Toka hadharani uwaombe msamaha maaskofu. Waombe msamaha kwamba jamani, niliteleza, mimi ni msanii na mimi na mambo yangu nafanya mambo yangu, lakini hapa niliteleza hapa. Kusema wamekubali yale waliokataa, wameyakubali. Kana kama umeuliza, ni kuwadhalilisha. Nasema kwa niaba ya maaskofu wenzangu, sikubali. Na kusema mtakuwa hapa mchana hapa ni kutuma ujumbe kwamba wameenda kula. Ni kweli wanakulaga, si hiyo haibishizio, lakini la kusema kweli kwenye vyombo vya habari, kwenye maiki, miaka yote watu wanaenda kula maaskofu. Tunaona kwenye vyombo vya habari wameongea, wamefungua kwa maombi, wamemaliza kwa maombi pale, fungua kwa maombi pale, wametoa hotuba zao. Baada hapo vyombo vinazimwa.
Yanaendea mambo mengine, labda maji ya kunywa, vyakula na kula, wameondokaje pale, hayo mengine sio ya vyombo vya habari. Kusema wanaenda kula kwa vyombo vya habari, maaskofu ni walafi kiasi hicho kwamba wamekuwa chai kwao, wakati chai ya Ikulu, kwamba sasa wameanza kulishwa na Ikulu ili wanyamaze kimya, wawe bubu. Hii ni nini? Ni staili ya Esau. Aliuza uzaliwa wa kwanza kwa mchuzi wa ndengu. Kwa mtu ambaye yuko credible kama askofu Katoliki, utamshangaa sana. Kama Mrisho Mpoto kutumwa, toka uombe msamaha. Na baada ya kusema hayo, mwandishi wa habari, hakuna hata mmoja alimkemea. Wale waalikaji au rais mwenyewe au waziri husika alikuwa nafasi kusahihisha. Alipopanda kutoa hotuba alikuwa nafasi kusema jamani, kwa hili hapana, kwa hili no, kwa hili hapana. Kwa hizi wale mapadili na maaskofu wale, umeuzi kanisa zima, sio watu peke yake tu, wale walikuwa wengine wengi. Na waliopinga si maaskofu tu peke yake, na watu wengine wote. Hii mialiko ya hila hila hii nchi yetu inaelekea wapi? Kwamba unamwambia njoo tuongee, kumbe unaenda kumuua. Ilikuwepo enza kwenye Biblia wakati wa Habili na Kaini, mauaji ya kwanza. Kaini anamwambia mdogo wake Habili kwamba twende uwandani. Akajua huyu ni kaka, tuna familia wote, tumekuwa pamoja, uwandani patakuwa salama. Kumbe anaenda kumuua. Na mimi niwaombe maaskofu wenzangu na mapadri wote na watumishi wa Mungu, tuache njaa. Mialiko mingi tukatae mpaka tuambie tumeitiwa nini. Vinginevyo mkienda hivi, mnaenda kule mnadhalilishwa mbele ya waumini wenu, wanaangalia kwa televisheni, mnakaa nyie walafi, mna njaa. Kwa mialiko hii ya hila hii, utakuja tamaji kweli hapo kwa sasa hivi? Unaweza hata sumu sasa.
Sawa.
Kwa kifupi ni kwamba mwandishi wa habari, namuomba rais mwenyewe jambo hili alione linamharibia mahusiano na viongozi wa dini, atoke asahishe. Hajakosea yeye, ila alisikia na ameona. Yeye hajakosea yeye binafsi, ila amesikia. Sidhani kama kwa rais ambaye ana hekima na anapewa dhamana kuongoza taifa kubwa la watu wa dini mbalimbali, wa vyama mbalimbali, ambaye atakuwa ndio awe ndio chief comforter wa kuweka pamoja, jambo hili kuwafanya wasikae pamoja akaninyamazia. Unless akinyamaza, tutaamini Mpoto alimtuma yeye. Ana nini? Ana hasira nao. Ana hasira na watumishi wa Mungu, ana hasira na maaskofu, ana hasira na nini. Kama anaweza kuwa na hasira na wasiasa wenzake, asiguse huku. Anahitaji kula zote za Waislamu na za Wakristo. Anahitaji kula zote. Kwa kufanya hivi sio kampeni, ni kuharibu kampeni. Na kiukweli atoke mwenyewe, aliunganisha taifa kwa kutaka kuomba msamaha taifa yeye, kwa sababu hapo ilikuwa ya kwake. Na hapa nasema mwaliko anasema walialikwa na amiri jeshi mkuu, rais wa nchi, hakuwa na Mpoto. Wewe uliyewaalika umeleta wageni wako wakapata madhara ukiwa kwako. Baba mwenye familia mwema, uombe msamaha wageni hao kwa niaba ya yule aliyekosea, hata kama ni mwanao. Mwambie jamani, samahani jamani, kijana wangu naye ndio hivyo tena, azimtosha au zikoje, lakini ndio unaweza sema hivi maneno, lakini unasema neno angalau mazuri, angalau kwa sababu alipotoka. Naelewa. Lakini Mpoto mwenyewe pia binafsi kama anataka kuendelea na credible yake kwa jamii, imwelewe. Kwa sababu amejengea heshima kubwa mno kwa jamii, ni msanii mzuri, anafanya kazi vizuri. Kwa hili alipotoka, atoke aseme mnisamee.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.